Tiza kweli.
Sasa shangazi mwenyewe anatoka mwenyewe mjumbe ule wa watu wa Mo. Yule ni mjumbe kwenye bodi ya Mo. Shangazi mwenyewe akasema mbunge yule. Kasema mimi nimeamua kujiuzulu kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi. Sasa watasemaje kwamba hakuna watu waliojiuzulu?
Na akasema kwamba kwenye klabu ya Simba hakuna kujiuzuru yani kujitoa toa tu bila utaratibu.
Ah, huyu yani anaongea tu. Unajua sasa hivi nao wamechanganyikiwa eh. Kwa sababu pressure ni kubwa.
Viongozi
Nao wamechanganyikiwa. Kwa sababu nao timu yao haijui. Wanachama sasa hivi wana hasira kaka hatari. Kwenye mitandao huko usiseme. Alafu watu wa Yanga nao ndio wanawachogeza wanambia moto unawaka huko. Nasi ndio wanazidi kuchanganyikiwa kabisa. Kwa hiyo viongozi nao swala naona sasa hivi nao wameshachanganyikiwa. Hatima yao haijui ndani ya Simba. Hao wanakuambia tunataka maandamano, hao wanaambia usiku mkutano mkuu, hao sio nani. Lakini mimi maandamano mimi kwa kweli mimi si afiki.
ukubaliani naye,
Kwa sababu maandamano unaweza mkapewa kibali mkaandamana, wako viongozi wamebaki, utafanya nini? Swala msingi ni mkutano. Mkutano ndio unamuoa mtu. Ama mkutano unambakisha mtu. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu mwandishi wa habari, haya ndio masuala ambayo inabidi nyie na nyie kwa kutusaidia wanachama na nyie sisi wanachama wa Simba ni kwamba serikali ya komandi, viongozi wa Simba waitishe mkutano wa wanachama.
watu wakae wazungumze
Wazungumze kwenye timu yao. Ndio swala la msingi tu, hamna lingine zaidi ya hilo. Na lingine Alhamisi nitawaita kwa ajili ya wachezaji wawili. Hatimaye nitawaambieni Alhamisi.
wiki hii.
Wiki hii kesho kutwa tu hapa.
Asante.
Haya, asante sana.
Isa, labda pengine kwa Ahmed Ally kujitokeza kuzungumza hivyo, pengine mlitaka labda nini kingine kukisikia kutoka kwake, pamoja na hii michafuko yote iliyopo, lakini anajitokeza kama vile kuwatuliza.
Yule sasa hivi hana, yani yule sasa hivi la kuzungumza mwenyewe hana. Sasa wewe atazungumza nini? Lazima sasa ataambia subira tu. Ndio atakachosema. Kwa sababu sisi tuna dini na hao watu ambao wao tayari wasaanza kuichefua Simba. Ahmed Ally sasa hivi yeye anazungumza vile ile tempo sio kubwa. Yaani kupunguza wala makali ya maneno tu. Kwamba msio na wasiwasi, Simba itakaa vizuri, wala msio na wasiwasi. Ni lazima aseme hivyo. Yesu ndio msemaji wa Simba bwana. Lakini ndani ya Simba mambo yako shwari mpaka mida hii ninapozungumza.
Labda pengine kuna kitu ambacho kama mnatamani pengine Ahmed Ally akizungumze mbali na kutuliza tempo ya mashabiki.
Na hana la kuzungumza Ahmed Ally. Atazungumza nini? Mimi nawaambieni ukweli ndugu zanguni. Mkutano mkubwa ndio utakaleta solution ya kila kitu. Kwa sababu leo mimi nakwambia hata Mo akijitokeza wala wataendelea kumpinga. Sijui umeona wale wametoka pale wanamwambia Mo hafai kuongoza Simba. Ni tapeli. Wale wamezungumza maneno kama yale. Ni watu wa kuzungumza maneno kama yale wale watu. Wakose hata aibu kumwambia mchezaji kama yule maneno kama hayo. Mambo aliyofanyia ndani ya Simba Sports Club. Hata hii bilioni 3 aliyotoa juzi, haya basi katoa yeye. Hii bilioni 3 aliyotoa dakika za mwisho hii. Sikatoa Mo. Lakini wameamua kumchafua tu Mo. Ili Mo aonekane mbaya mbele ya wanachama. Wala wanatugombanisha na yani wanamgombanisha Mo na wanachama ili wanachama wamchukie. Nilichofurahi wanachama wanauelewa mkubwa. Wao ndio wana matatizo, wameenda kufanyia nani? Wameenda kufanyia nani huko? Nani wameenda kufanyia interview kwenye mabaa, sio kwenye mabaa wapi huko. Wewe unaenda kufanyia kwenye mabaa. Sasa mimi nafanyia hotelini hapa. Wewe unaenda kufanyia kwenye mabaa huko.
Sema Mbosso.
Kwenye mabaa wanakaa eti wana viongozi wakubwa wanafanya kwenye mabaa. Hata mimi nawashinda. Taasisi kubwa kama si tena wenye Simba yenyewe ndio kufanya kwenye mabaa. Tuache mengine bwana.
Isa, endapo mkutano mnaotaka kwamba muitishe, kibaini kama tatizo lipo kwa anayetoa fedha mwenyewe, pengine hii mnaweza kuzungumziaje?
Ndio pale sasa niliposema mkutano ukiitishwa, si mambo yetu ya Simba tunazungumza, tutajua kwamba anatosha au hatoshi. Waliopo wanatosha au hawatoshi ndani ya huu mkutano wa dharura. Huu mkutano wa dharura na mambo mengi, tujue je, mapato na matumizi ya kipindi hiki cha katikati. Tujue zile zawadi za kafu imekuweje. Yaani ndio yote tujue hizo. Tujue usajili wa wachezaji wa kina wadogo, hao wakina nani walioondoka juzi, hao wakina Jobe, tujue nani aliyowaleta. Tujue mapato na matumizi. Tujue hatima ya usajili. Bajeti ya usajili itakuweje kwa muda mfupi huu. Tujue yote haya. Ndio maana nikasema uchaguzi huu ukiwepo ndio utaleta solution ya mambo yote ya Simba. Kwamba tutajua kwamba maendeleo ya Simba hela zilizo, kwa sababu kuna hela zingine ambazo kuna matumizi ambayo tuna mashaka nayo ndani ya Simba. Kwa sababu kuna wachezaji wameletwa ambao hata viwango vyao ukiangalia, hata wewe mwenyewe, hata mtu ambaye sio mchezaji anashtuka kwamba hapa huyu hapa tumepigwa. Kwamba nani kawaleta na walikuja kwa bei gani? Ndio vitu vya kuhoji kama wanachama wa Simba. Bila kuhoji vitu kama hivyo ndio watu wataendelea kupiga kelele kwenye mitandao tu. Si umeona mmepiga karibu mwaka mzima watu wako kimya wala.
Mtu ana time. Mnapiga wenzao wanaenda Dubai na shughuli zao. Lakini mkutano ndio solution ya mambo yote. Nimesikia jamaa juzi wanasema wanaandaa maandamano, kama maandamano hayasaidii chochote. Mtaandamana na tabaki kimya. Kwani hizi media hawasikii? So wanasikia sana. Lakini mkutano, kwa sababu na wao watakuwepo, ule ndio tutakuwa final wa kila kitu ndani ya Simba Sports Club. Ya kwangu ndio hayo.